Obed Likte. Swali la kwanza, UKAWA ina kitu gani itafanya tofauti na sisi kumsaidia mwananchi maskini in the short term and in the long term? Swali la pili, je, UKAWA tegemea diaspora, na maana kwamba wataalamu wa diaspora? Swali la pili, na kama mpango huo kwa namna gani ita engage diaspora expertise? Asante.
Asante. Nashukuru kwa maswali mazuri. Nafikiri sote tumeona faida ya kutoa fursa nzuri zaidi ya kujadiliana kuliko ingekuwa tunahutubia tu hapa, sababu yanakwenda zaidi kwa yale ambayo mnangependa kuyasikia. La kwanza katika raundi hii limeulizwa na ndugu yangu Hussein, UKAWA tumejipanga vipi kwa wakati mfumo ndio ule ule? Mimi nadhani ndugu yangu, mara nyingine unapompambana katika mfumo kandamizi unakufundisha kuwa sugu na unakufundisha pia vipi kufanya kazi katika mazingira yale yale ambayo unayo. Leo tunavyozungumza, nadhani sote tunakubaliana kwamba nguvu ya upinzani ilivyokuwa 95 na ilivyo leo ni tofauti ndani ya mfumo huo huo. Labda tuchukue mfano mzuri wa Zanzibar kwa sababu nauelewa nao mzuri zaidi. Zanzibar ilikuwa sote CUF inashinda majimbo yote Pemba na zaidi na jimbo moja la Mji Mkongwe kwa upande wa Unguja. Uchaguzi uliopita baada ya mapambano makubwa, CUF imechukua majimbo matatu Unguja ya ziada. Si kweli kwamba CCM ilitaka yaingia katika CUF, si kweli kwamba tume ya uchaguzi ambao ni wakala wa CCM kama ilivyokuwa kwa bara walitaka CUF washinde, lakini ni ungangari wa CUF yenyewe kujipanga vizuri zaidi kufanikisha hatua ile. Kwa hiyo ninachoamini mimi ni kwamba pamoja na kwamba mfumo ndio ule ule, tukijipanga vizuri tunayo nafasi ya kuweza kufanikiwa. Na nadhani nimetoa mifano hapa. Kuna chaguzi ndogo kadhaa ambazo Chadema imeshinda kwa upande wa bara katika mfumo huu wa kandamizi, na tunajua amefanyika mengi sana. Mengine imebidi kutumia nguvu ya ziada kufanya atangazo ya mtu ambaye ameshinda, tunakumbuka sote. Na nimekupa mfano wa uchaguzi ambao unasimamiwa na ofisi ya waziri mkuu ambao ni totally CCM machinery, ulivyokuwa huko nyuma na ulivyokuwa juzi. Kwa hiyo tutaka kusema ni kwamba mfumo ndio ule ule na tutajipanga katika mfumo huo huo. Tunadai mageuzi, lakini haina maana kwamba tukae upande tuongoje mpaka ideal situation ije. Hapana, tutapambana katika mfumo huo huku tukiendelea kudai mabadiliko zaidi. Na naamini muhimu ni watu kuamka. Tuna hapa niseme kitu kimoja, aliuliza mwenzangu pale akasema kwamba CCM wanakwenda mikoani, nafikiri labda hatufuatilizii. CCM wamekwenda kufanya ziara Nape na Kinana kwa sababu upinzani umekwenda kwa wananchi vijijini. Kwa hivyo wao wenyewe wamekwenda kujidefend kuliko kwamba wamekwenda kufanya offensive. Na nafikiri kwenda kwenye ufumbuzi wa masuala hayo. Kwa hiyo ndugu yangu, tunafanya kazi katika mazingira hayo hayo na tunajipanga katika mazingira hayo hayo. Tunachofanya ni kuangalia makosa yetu, mapungufu yetu yako wapi na ni njia gani zikatumika kupambana na mfumo uliokuwepo ili kuweza kushinda. Na kama sema, dalili zinaonekana kwamba inawezekana kufanya hivyo, ingawa haipaswi kuwa ndio norm, ndio utaratibu, lakini katika hali kama ya mfumo wa kikandamizaji inabidi uoperate kama umo uliokuwa ndani yake. Nataka nikuhakikishie ndugu yangu, nchi nyingi za Kiafrika tulizoziona kuanzia Zambia ilipoongolewa UNIP na Kaunda, si kama vyama vinavyotawala na mfumo wake ulikuwa umeandaliwa upinzani uchukue nchi, lakini wakati ulipofika haukuzuilika tena. Nimetoa mfano wa Kenya na KANU, kwa nasema na Tanzania ukifika kati yatatokea mabadiliko. CCM hawana uwezo wa kuzuia wimbi la mabadiliko katika Tanzania. Swala la ndugu yangu Solomon ilikuwa lina masuala mawili, lakini ilikuwa yana vitoto toto vingi sana haya. Nadhani kwanza nikubaliane na yeye, na nadhani sasa hivi wala sio subject ya mjadala tena, kwamba muungano ulipoundwa haukushirikisha watu. Na nadhani mjadala ya bunge la katiba ilitosheleza kabisa kuliweka hilo wazi kabisa.
Ukifuatilia mjadala, mazungumzo yetu, mimi, Tundu Lissu na wengine, tuliyaweka wazi kabisa. Ilionekana tabu kuyazungumza yale kwamba Nyerere ni kama vile malaika haguswi, lakini tukaweka hadharani yepi yalikuwa yamefanyika 64 mpaka kutufikisha pale. Na nikuwekee sawa ndugu yangu, kama ulivyosema kwamba kuna ushahidi wa wazi kwamba bunge la Tanganyika liliridhia mkataba wa muungano, lakini hadi hivi tunavyozungumza Baraza la Mapinduzi la Zanzibar likishirikiana na Baraza la Mawaziri kwa wakati ule na Baraza la Wawakilishi kwa sasa hayakuridhia mkataba wa muungano. Na hili sasa hivi nashukuru, baada ya kulisimamia mimi Bunge la Katiba na niliporudi nikalisimamia ndani ya Baraza la Wawakilishi, kauli rasmi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndani ya Baraza la Wawakilishi kupitia kwa mwanasheria mkuu wake ni kwamba mkataba wa muungano haukuridhiwa na Zanzibar. Limewekwa wazi kabisa na Hansard ziko katika Baraza la Wawakilishi. Sasa nini matokeo ya katiba hii ya 2010, marekebisho yaliyofanyika 2010 ya katiba ya Zanzibar? Kwanza nadhani wengi tunayakuza tu haya mambo yalikuwa ndani ya katiba hii, lakini mambo ambayo yalikuwa tangu mwanzo. Katiba ya mwanzo ya Zanzibar baada ya mapinduzi ni katiba mwaka 79. Katiba ile iliipa mamlaka kwa rais wa Zanzibar kuigawa Zanzibar katika mikoa na wilaya, kwa sababu tawala za mikoa haijawahi kuwa swala la muungano 64 hata leo tunavyozungumza. Lilikuja likaingia mwaka wa 80 katika mfumo wa chama kimoja, walipowachanganya katibu wa chama wa mkoa na mkuu wa mkoa. Mnakumbuka alikuwa ni mtu mmoja, kama ambavyo alikuwa katibu wa chama wa wilaya na mkuu wa wilaya alikuwa ni mtu, ilikuwa swala la kuchanganya kofia mbili kama mnakumbuka, ndio likaingizwa wakati ule, yakapewa mamlaka kwa mwenyekiti wa chama, yakaingizwa ndani ya katiba ya muungano. Kwa hivyo kilichofanyika ni ku state the obvious kwamba ni mamlaka ya Zanzibar kugawa tawala za mikoa, na bahati mbaya wamejidanganya, wameliingiza tena humu, lakini halitawasaidia chochote, na nitakusaidia hilo moja katika swala ambalo umeliuliza. Kuna swala moja umelizungumza, nitakuja kulijibu katika swala aloliuliza ndugu yangu Obidi mwisho pale. Lakini umeuliza zaidi, na ndio interest yangu kwamba yakipitishwa haya na tuchukulie itapita, kuna mpenyo wowote wa kisheria? Mpenyo mkubwa uko ndani ya katiba hii ndugu yangu ya Zanzibar. Kile ambacho kimejitokeza miaka nenda miaka rudi baina ya katiba hizi mbili kikatufikisha hapa tulipofika, ndipo ambacho ikitumika nguvu kitaendelea baina ya katiba hizi mbili, ikiwa hii itakuwa katiba. Kwa nini nakwambia hivyo? Hii uvundo wa Samuel Sitta na wahuni wenziwe, hii ukisoma katika masharti ya mpito sehemu ya sita, sehemu ya sita ya katiba inayopendekezwa, uvundo wao inasema hivi, ibara ya 294, mambo yafuatayo yatafanyika na kukamilika katika muda wa mpito. A. Kurekebisha katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 ili kuiana na masharti ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 2014. Sasa this is a wishful thinking that will never happen, ndugu yangu. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu hii ya Zanzibar, katiba ya Zanzibar hii hairekebishwi kwa masharti yaliyokuwa muhimu. Hii inarekebishwa kwa masharti yaliyo muhimu ndani ya katiba ya Zanzibar yenyewe. Na katika marekebisho ya 2010, moja katika jambo ambalo tutaendelea kumuenzi mpaka kufa kwetu Rais Amani Abeid Karume alipostaafu ni kuentrench vifungu fulani vya katiba ya Zanzibar. Ibara, na nitaomba muda wenu kidogo mstahimili kwa sababu ni muhimu mkayaelewa haya. Kuna ibara mbili tu nataka nizisome muzielewe vizuri sana. Ibara ya 80, ibara ya 80 ambayo ibara hii ilikuwepo tangu zamani, inasema hivi: kubadilisha katiba, ndio marginal notes, maelezo. 81 inasema kwa masharti ya kifungu hiki Baraza la Wawakilishi linaweza kubadilisha kifungu chochote katika katiba hii.
82. Mswada wa Baraza la Wawakilishi wa kubadilisha katiba hii hautopitishwa na baraza isipokuwa uwe umeungwa mkono kwa mara ya kwanza na mara ya pili katika kusomwa kwa kura si chini ya theluthi mbili ya kura zote za wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. 83. Katika kifungu hiki marejeo katika katiba hii ni marejeo katika katiba kama itakavyorekebishwa mara kwa mara. B, marejeo ya kubadilisha katiba hii ni marejeo ya kufanya marekebisho, masahihisho au kutunga ikiwa na mabadiliko au masahihisho katika kifungu chochote cha katiba hii, kusimamisha au kufuta kifungu hicho na utungaji wa kifungu tofauti katika mahala pa kifungu cha zamani. Hiyo ni ibara ya 80 ya katiba ya Zanzibar. Sasa ibara ya 80 capital A ambayo imeingizwa katika marekebisho 2010 inaongezea 80 capital A inazungumzia nini kwenye marginal notes? Kura ya maoni kwa mabadiliko ya baadhi ya vifungu vya katiba. Kijifungu cha kwanza cha kifungu hicho cha 80A kinasema bila kuathiri masharti ya kifungu cha 80 cha katiba, kile nilichokisoma punde. Bila kuathiri masharti ya kifungu cha 80 cha katiba, Baraza la Wawakilishi halitaweza kufanya mabadiliko ya katiba kuhusiana na sharti lolote lililomo katika kifungu chochote kilichoainishwa katika kijifungu cha pili cha kifungu hiki mpaka kwanza mabadiliko hayo yakubaliwe na wananchi kwa kura ya maoni. Mbili, kwa kuzingatia masharti ya kijifungu cha kwanza cha kifungu hiki, vifungu vinavyohitaji kura ya maoni ni A, vifungu vyote vya sehemu ya kwanza ya sura ya kwanza. Hivi ni vipi vinavyozungumzia Zanzibar ni nchi, mamlaka ya rais kugawa Zanzibar katika mikoa, rais wa Zanzibar kuwa mkuu wa nchi, yote inaingia hapo. Halafu B, kifungu cha 9. Kifungu cha 9 cha katiba ya Zanzibar kinazungumzia nini? Mamlaka ya wananchi katika ile niliyosema mwanzo kwamba ndio wenye hodhi ya serikali na vyombo vyake vyote. C, vifungu vyote vya sura ya 3. Hivi ni vifungu vinavyohusu haki za binadamu, zote zimefungwa. Kifungu cha 26, kifungu cha 28 kinamzungumzia mamlaka ya rais na namna wanavyopokezana madaraka. Kifungu cha F inasema vifungu vyote vya sehemu ya pili na sehemu ya 3 ya sura ya 4 hivi vinahusu serikali ya umoja wa kitaifa. Halafu G, kifungu cha 80A, yani hichi ninachokisoma chenyewe pia huwezi kukibadilisha bila kwenda katika utaratibu huo kilichoweka utaratibu. Na vifungu vya 121(1) na 123 vya sura ya 10 vinahusu mamlaka na uwezo wa mahakama ya rufaa kwa upande wa Zanzibar ambayo imekuwa limited. Sasa nataka muunderline hapa, mtu angeweza kusema kura ya maoni sita kwa manipulated tu kama hizo nyingine, lakini nataka muunderline haya maneno ya mwanzo hapa. Maneno ya mwanzo ya kifungu cha 80A yanaanza bila ya kuathiri masharti ya kifungu cha 80 cha katiba. Kifungu cha 80 kinasema nini? Kwamba marekebisho yote ya katiba lazima yapate theluthi mbili ya wajumbe wote wa baraza la wawakilishi. Hayo kwa CCM kwa Zanzibar haiyapati mpaka kiyama.